Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo ambao siku ya leo unatazamiwa na watu wengi kuwa mchezo mzuri ni mchezo ambao utazikutanisha zile timu zinazoshiriki ligi kuu nchini Tanzania, yaani Yanga Sports Club pamoja na timu inayofahamika kwa jina la Mbeya City, ambapo Yanga watakuwa ndio wenyeji wa uwanja pale jijini Dar es Salaam wakiwaalika Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu nchini Tanzania kwa mzunguko wa pili, ambapo ifahamike kikosi cha Wanajangwani kwa siku ya leo kitacheza kufa na kupona kuhakikisha kwamba kinawapa furaha mashabiki na wadau wote wale wanaolikubali soka la Tanzania, bila kusahau mashabiki kindakindaki wa timu ya soka ya Yanga. Kwa upande mwingine, tulishuhudia timu hiyo katika mchezo wa kwanza waliweza kutoa thuluhu na timu inayofahamika kwa jina la Tanzania Prisons. Matokeo hayo yaliwaumiza kidogo mashabiki pamoja na benchi la ufundi la Wanajangwani. Kwa upande mwingine, katika mchezo huo watu wengi walilaumu sana kumuona kiungo mtiifu ama kiungo mfundi Carlihnos kutokea Angola hakuweza kupata nafasi ya kucheza katika mchezo huo. Sasa siku ya leo tutaenda kuambia kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho huenda kitaanza katika mchezo dhidi ya Mbeya City. Bwana, kama kawaida basi siku ya leo golini atasimama Metacha Mnata. Watu wengi tumemwona golikipa huyu ni mmoja kati ya magolikipa hodari na amekuwa na kiwango safi. Basi siku ya leo atasimama golini. Kwa upande wa fullback namba 2, basi fullback namba 2 kama kawaida basi atasimama mtoto ama mbeki ambaye kwa sasa ni moja kati ya mabeki namba 2 hodari sana katika ligi kuu nchini Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea Kibwana Shomari ndiye atakayesimama namba 2. Namba 3 atasimama Yasin Mustafa. Watu wengi tunamwamini beki huyu mwenye uwezo mkubwa, basi siku ya leo atasimama kama fullback namba 3. Huku 4 na 5 basi akicheza Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa upande wa kiungo namba 6 basi atacheza Mukoko Tonombe, na namba 8 siku ya leo ataicheza Faisal Salum ama Feitoto. Namba 10 siku ya leo atacheza Carlihnos, na mfumo ambao Yanga watautumia siku ya leo ni 4-3-3. Na safu ya ushambuliaji ya washambuliaji watatu basi itaongozwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda pamoja na Yakubu Sogne, bila kumsahau Michael Sarpong ambaye ni moja kati ya mastreka ambao tumeona katika mchezo uliopita yeye ndiye aliyosawazisha bao dhidi ya Tanzania Prisons na tulimwona alikuwa na mchezo safi. Kwa hiyo kutokana na kiwango chake alichokionyesha Michael, basi Michael Sarpong siku ya leo atakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha wanayanga, na tunamuona ni moja kati ya mastreka ambao wanapambana sana wakiwa uwanjani. Na siku ya leo watu wengi watamtarajia kumuona kiungo fundi Carlihnos basi akionyesha ufundi wake, kwa sababu wanayanga wengi wanatamani kumuona mchezaji huyu akiwa ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza, lakini hakupata nafasi katika mchezo wa kwanza. Vile vile aliweza kucheza katika mchezo ule dhidi ya walicheza na Ignea ya kule Burundi. Katika mchezo ule aliingia na alionyesha kiwango safi. Kwa hiyo siku ya leo namba 10 atacheza Carlihnos kama watu walivyokuwa wakisubiria kuona mchezo huo. Vile vile tutakuletea matokeo ya mchezo wa leo, bila kusahau tutakuletea highlights zote ama na matukio yote ambayo yatatokea katika mchezo wa leo Yanga watakapoenda kumenyana na timu ya Mbeya City. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, timu ya soka ya Yanga leo itaweza kuibuka na ushindi mbele ya Mbeya City ambao wametoka kufungwa goli 4 kutoka kwa KMC? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada, tunachokusitu ni usubscribe, usiache kucomment, kushare video hii kwa wana Yanga wote kindaki ndaki katika magrupu ya WhatsApp. Ni kubonyeza tu neno share then una share katika magrupu ya WhatsApp. Asante, bye bye.